Refresh.
Okay, lakini hiyo ilikuwa ni exclusive. Sasa tukija kwenye upande wa walimwengu, hebu tuwasikilize leo wana nini kuhusiana na baadhi ya wasanii kushindwa kuwasimamia wasanii wao.
Walimwengu leo kama tunaenda kwenye vikao vya bunge, lakini ndio tunawafuata walimwengu wenzetu. Eh bwana, inakuwaje? Salama? Mko vizuri? Ah, wana wameamua kushesha na mvua inanyesha. Wanasema biashara ya sasa hivi lazima unauza kahawa kidogo, mahindi. Dereva pikipiki wanafeli sana raundi hii. Lakini sisi tukianzisha wasanii wetu, afu hata sio wengi, naweza nikaja tu na msanii wangu mmoja mkali tu, lakini kwa sababu mimi ni Joh Makini, msanii wangu hawezi kufanikiwa. Kwa nini?
Ujue cha kwanza kitu ambacho watu hawajagundua, mziki ni business.
Akitambulishwa tu ana kiki vizuri, anapata mashabiki wengi, lakini inapofikia muda hapatikani tena, au hamna tena watu ambao wanasema wanamshabikia nini, unaona anahamia sehemu nyingine.
Ndio tatizo linavyokuwa.
Basi wote hatuelewi, mimi mwenyewe sielewi kwa nini inatokea hivyo.
Sio nini wala nini, ukiwa na kipaji tu unatusua.
Mziki wengi wanaanzisha lebo lakini bado hawajagundua kuifanya promo ya hiyo biashara ya mziki.
Hapana, hawezi.
Tuna tabia ya kuaminishwa kitu.
Nataka nitie hela, huyu mtu nikimchukua, je, ana manufaa kwangu?
Tu msanii wa fulani hawezi kuwa msanii mpaka awe msanii wa fulani.
Kuna lebo ambazo sasa hivi ni kubwa kama Wasafi, Konde Gang. Hao ni watu ambao wanauwekeza nani hela nyingi kwenye business ya mziki.
Tuwaulize wasanii wana matatizo gani? Kwa nini inapofikia hivyo mtu anaenda vizuri afu mwisho wa siku anapotea, sababu ni nini? Labda ajielezee wenyewe tuelewe.
Na Vikenzo alikuwepo, kundi naona kwanza limevunjika lile. Ilikuwa ni lebo kabisa ile. Kuna wakina Joh Makini walikuwepo, ametambulisha juzi tu msanii mpya, lakini naona na yenyewe yani kama iko slow sana. Yaani unakuwa mtu yuko ndani ya lebo lakini yuko slow kama hayupo.
Grace Matata njoo.
Waambie walimwengu wamekuja wanakuita.
Walimwengu wako huku wanakuita.
Nadhani watu wanaishi kwa mazoea bro. Yaani watu wanaishi kwa mazoea. Watu washazoea kwamba kila msanii ambaye amesainiwa na msanii mwingine au na lebo fulani lazima awe A, B na C. Lazima awe fulani, lazima awe Zuchu, lazima awe kila mtu amekariri. Lakini sisi wasanii ni watu tofauti sana. Kila mmoja ana mziki wake, kila mmoja ana njia yake, kila mmoja ana namna yake. Mimi nina mziki wangu na mashabiki wangu na industry yangu, yaani niseme na industry yangu, yaani nina soko langu ambalo linaweza likawa ni tofauti na la wasanii wengine ambao wameshazoeleka.
Refresh.